Yohana 14. Shida ni kwamba hatutaki kuelewa utendaji kazi wa Mungu ulivyo. Musa aliomba kuzijua njia za Mungu ili azidi kumjua Mungu ili apate neema zaidi. Na leo hii Wakristo wanataka kuzijua njia za Mungu. Si Yesu hakuja kuishi hapa duniani kama mfano kwetu. Alikuja kuishi kama sisi. Nimeongea haraka sana. Yaani wakati Yesu anaishi hapa duniani, maisha yake hayakuwa mfano kwetu kwamba hivi jamani ndivyo ambavyo mnatakiwa muishi, hivi jamani ndivyo ambavyo mnatakiwa kuelewa. No. Alivyokuwa akiishi hapa duniani alikuwa anaishi kama wewe. Oh, naona inakuwa too much, ngoja tuiachie hapo. Yohana 14 imefika. Vitu vingine jamani, hebu mnisaidiage basi tukae kwenye maziwa maziwa humu. Tuende kwenye mamiti miti yani, masteki yani. Tupige mabonso, mamifupa. Okay. Yohana 16, 14:6. Yesu akamwambia, anawaambia mitume, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya nani? Ya mimi. Si ndio? Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Naomba soma mstari wa 7. 1 2 3 twende. Turudie tena. Tena. Yesu alitumwa na nani? Na Baba ambaye ni nani? Kwa hiyo anasemaje? Angalia anachosema hapo. Kama mngalimjua mimi, mngelimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Anasema huwezi ukamjua Mungu Baba mpaka umemjua Yesu unayemuona katika damu na nyama kwanza. Sawa? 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 Kumbuka yeye anasema mimi na Baba tu mmoja, si ndio? Na sisi na wao wanasemaje? Mimi na nani? Na Yesu tu nini? Kila kitu Yesu alichokuwa na baba yake ndivyo ambavyo mimi niko na Yesu. Kwa hiyo maana yake nini? Wengine mnajitahidi sana kutaka kumjua Yesu, alafu mnashindwa kumjua Huruma Gadi mbele yenu. Okay, naona hata wanaanza kupotea njia sasa. Mapepo ya dini yananyenyuka. Hivi amesemaje? Usadiki ya kwamba Baba yuko ndani yangu na mimi ndani yake. Kazi ninazozifanya sifanyi nini kwa jina langu, jina lake, zinashuhudia kwamba yeye ndiye alinituma. Kwa hiyo Yesu anakuja anasema kama mngenijua mimi, mngemjua na yeye. Si ndio? Alafu anasema kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Kwa nini? Anaendelea. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Maana yake ni kwamba yule aliyetumwa sio tu kwamba anamwakilisha yule aliyemtuma, lakini ni kwamba yule aliyetumwa ndio anakuwa sura ya yule aliyemtuma. Kwamba ukimuona yeye Yeye anasaidia kitu kimoja. Lakini tusiongee, okay, tuiachie. Ukisoma Wakolosai 1:15 anasema Yesu ni nani? Bakieni 14 tu hapa, mtu mmoja tu ndo aende. Bakieni kwenye Yohana 14 hapa. Wakolosai 1:15. Chap.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
Yesu ni mfano wa Mungu asiye, kwa kuwa alitumwa na nani? Na Mungu. Wewe umetumwa na nani? Kwa hiyo wewe ni mfano wa nani? Yesu asiyeonekana. Useme tu Yesu. Wewe ni mfano wa Yesu asiye. Kwa hiyo mtu akitaka kumjua Yesu anatakiwa akujue nani? Na hichi kitu ni serious. Ngoja niwaambie wapendwa, kati ya vitu ambavyo namshukuru Roho Mtakatifu, alinijulisha hichi kitu mapema sana. Nikaamuaga tabia yangu, nitajitahidi kadiri inavyowezekana kumfanania Yesu, kwa sababu mimi ndo mwakilishi wa Yesu hapa duniani. Kwa hiyo nilipokuwa nikisoma Biblia, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, nikaanza kuangalia Yesu akiwa katikati ya watu alikuwaje. Yesu alikuwa mkarimu, Yesu alikuwa mpole, Yesu alikuwa mpenda watu, na hasa watenda dhambi alikuwa anawapenda. Si ndio? Watu pekee walikuwa wanapata shida na Yesu ni watu wenye pepo la dini. Ndio alikuwa akiongea nao anakuwa rough. Lakini kwa wengine, Allah, I love you my dear. Aligeuka kwa Mafarisayo, aligeuka kwa Herode, lakini kwa hao wengine oh. Na ndio maana sikiliza mafundisho yangu yote, nikishageuka tu nikaanza kuzungumzia washikadini, lugha yangu inabadilika, sura yangu inabadilika. Sio mimi, ni roho yule yule aliyekuwa ndani ya Kristo anachukia Mafarisayo mpaka leo hii. Simple principle. Kwa hiyo nikaamua nikaanza kujiuliza, hivi Yesu angekuwepo leo hii Arusha, angekuwepo leo Dar es Salaam, angekuwa complicated, ina maana watu angekuwa hawawezi kumfikia? Yesu unayemjua mimi, ulikuwa katikati kwenye msafara wa watu, ukimpiga kelele, ukimwita anasimama, anageuka na kusikiliza. Tangu mimi nimeanza huduma mwaka wa 10, sijawahi kukataa kumuona mtu, sijawahi kukataa kumsikiliza mtu, sijawahi kukataa kukaa chini na kuongea na mtu. Haijalishi hali yako, haijalishi ni tajiri ni maskini, haijalishi unakubaliana na mimi unanipinga mimi, tutakaa, nitatenga muda wangu, nitakaa, nitakusikiliza, nitaongea na wewe. Maisha tangu nimeanzaga, kwa sababu nilijua hii kanuni kwamba anayeniona mimi amemuona Yesu. Kwa hiyo watu pekee huwa wananichukia ni watu wenye mapepo ya dini, ndio ambao kwa hawamtaki Yesu. Na walikuwa wakija kwenye mikutano ya Yesu, soma Biblia yako, anasema walikuja ili wamtege kwa maneno yake. Kwa hiyo walikuwa wanakuja kumkosoa na kumuonyesha kwamba Yesu hajui anachokiongea. Ndio kazi yao kubwa ilikuwepo. Na ili waokote maneno, waende wakawaelezee nini viongozi wao, kwamba yule mtu hivi, yule mtu hivi, yule mtu hivi, yule mtu hivi. Inaeleweka ama haieleweki? Soma Biblia yako. Na ndio maana miujiza ilikuwa ikitokea hawaioni. Yesu akiwa anaponya watu hawawezi kupona. Mioyo yao imefunga kama mawe, kwa sababu muda wote wanatafuta kumkosoa na kumtega. Muda wote wanatafuta akosee ili wakamseme vibaya. Kwa hiyo hawajaja kwa nia njema. Sasa na wewe ndio sura ya nani? Ya Yesu. Jitahidi sana kadri inavyowezekana kupitia uongozi wa Roho Mtakatifu watu wamuone Yesu. Si ndio? Na mnafahamu mafundisho ya Yesu alivyokuwa. Ukisoma Mathayo 7:24 hadi kwenda mstari 29, anasema wakashangaa kwa sababu ya mafundisho yake, kwa maana alizungumza kama mtu mwenye mamlaka na wala sio kama Mafarisayo na waandishi. Ukishaona fundisho yako inafanana na washikadini wengine wote, something is wrong. Inakuja kuja. Kwa hiyo akimuona wewe umeona nani? Nani? Kwa anasema mngenijua mimi, mngemjua yeye. Kila siku amekuwa akisimama mbele yenu.
Na bado mko busy mnachunguza chunguza, mnamtafuta, mtaka kuona. Yaani ndio mtakuwa surprise. Siku kukutana na Yesu live bila chenga, utasema ah, mbona anafanana Huruma Gadi? Yaani ina maana amekaa mbele yetu miaka yote hatukujua. Na wewe utakapoenda kwenye kijiji kingine ukawa unafundisha mahali, watu watakuona wa kawaida tu, na huyu mama nani, mama nani, mama. Alafu siku moja kuja kumuona Yesu anaonyesha, tukasema ah ah. Okay, sikiliza. Unakumbuka wakati Yesu amefufuka? Ngoja nikuonyeshe lugha ya Mungu inavyoenda. Akakutana na kina Kleopa. Kleopa anaenda zao shamba. Nakumbuka? Wakaanza kupiga story. Bwana Yesu akajiunga tap. Akasema mambo gani mnaenda mkisemezana njiani? Wewe peke yako mgeni, hujui yaliyotokea Yerusalemu. Wakaanza kumuelezea jinsi ambavyo Yesu alivyokufa na jinsi ambavyo alikuwa ni tumaini lao, kwamba walikuwa wamemtarajia kwamba angarudishia Israeli tumaini, lakini amekufa. Lakini wanasema sijui akina mama wameenda kule wametushangaza kwamba amefufuka. Wanashangaa. Bwana Yesu akaanza kuongea nao. Akaambia ninyi, kwa Kiswahili anasemaje? Kwa Kiingereza anasema oh foolish ones. Si ndio? Ambao ni wagumu wa nini? Wa kuamini. Anasema enyi wajinga mlio wagumu wa kuamini yale yote ambayo manabii walinena kuhusu Kristo. Akaanza kuchambua kuhusu yeye mwenyewe. Akachambua, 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 akachambua. Jamaa ikanoga, ikanoga. Walifika kwenye kijiji Yesu akafanya kama anaenda vile. Akasema bwana njoo bwana, bwana ingia bwana nyumbani. Kitu kimenoga. Si ndio? Wakakaa mezani. Bwana Yesu akachukua mkate kuumega. Maana yake wanashiriki meza ya Bwana. Biblia inasema macho yake akafanya nini? Yakafunguka. Lakini kabla hapo anasema kwamba Yesu alikuwa na sura nyingine. Je, inawezekana alikuwa na sura kama ya Huruma Gadi labda? Labda alikuwa na sura kama ya kwako? Alafu anasema macho yake yakafunguka, alafu anasema hivi, hivi mioyo yetu. Kwa Kiingereza anasema did not our hearts burn? Mioyo yetu haikuwaka moto kutambua kwamba ndiye yeye. Kwa ile raha yote alikuwa anaisikia, ule ufunuo unaingia, ile kitu kinachemka ndani kile, alikuwa ni Yesu katika sura nyingine. Je, inawezekana labda kila siku unaposikiliza kitu kinazama, labda ni yeye. Je, inawezekana ikawa ni hivyo? Jana alisema message moja hapa watu wakaipuuza. Alisemaje? Ipitiana. Na hata muikumbuki.
Sema anapenda tumsikilize aliyeko mbele yetu.
Ndio wao wasema? Hakuna. Natunga. Alisemaje?
Nawapenda, niko mbele yenu mnisikilize.
Tutaleta ushahidi hapa irekodi tusikilize. Alisema hivyo? Mbona mimi nakumbuka kitu kingine? Kama alisema mimi ni Mungu niko mbele yenu. Inawezekana mimi nisikia vibaya labda. Nisikia vibaya? Ndio, si ndio? Mimi ni Mungu niko mbele yenu. Je, inawezekana kama ni kama story ya Yesu kwamba amekuja kwa sura nyingine, kwamba akija hapa anavaa sura, kwamba anakamata Yesu ni mwili wa Huruma Gadi, sura ya Huruma Gadi, lakini ni yeye ndo anayezungumza. Na kila siku tunasema yani light Yesu angetokea, yani light Yesu tungemuona, yani Yesu angekuja matatizo yangu angeisha, yani najua leo ningepona, yani najua leo ningefunguliwa, najua uvimbe wangu ungeondoka, najua kichwa kuuma kingeacha kabisa, najua yani Yesu jamani, Yesu. Naam? Okay, tunarudi Yohana 14. Wangapi wanaanza kupata kitu? Okay. Anasema hivi mstari wa 9. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, na wewe usinijue Filipo. Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Si ndio? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya nini? Kazi zake. Si ndio? Anasema Filipo, mimi niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu. Haya ninayoyazungumza siyazungumzi kwa sababu nimetaka mimi, bali ni Baba anayekaa ndani yangu ndiye anayenisababisha niyaseme haya, kwa sababu kuna kazi ambazo anataka kuzifanya. Ndani ya Baba na Baba ndani yangu. Alafu anasema hivi, Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Anaendelea kusema vile vile kwamba msadiki, kwamba anasema kwa nini usiamini kwamba mimi niko ndani ya Yesu na Yesu Kristo yuko ndani yangu? Kama hauamini, amini basi kwa sababu ya kazi zenyewe. Sadiki kwamba Kristo yuko ndani yangu na mimi niko ndani yake. Kama usadiki, angalieni kazi zinashuhudia. Ha? Ha? Tuko sawa? Anaendelea anasema hivi. Yeye anasema amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi. Anaamini nini? Anaamini nini? Acheni propaganda. Anaamini nini? Ametoka kuambia hapo. Anaamini nini? Someni jana tutaka kusoma hapa. Sasa yeye aniaminie mimi, kumwamini yeye kuhusu nini? Au wapi? Yeye anaamini kwamba mimi niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu. Huyo sasa kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo, kwa sababu nakwenda kwa nani? Kwa Baba. Sio kuamini kwamba, anasema ukiamini kwamba mimi Yesu Kristo niko ndani ya Mungu Baba na Mungu Baba yuko ndani yangu, ukiamini hilo, kazi ambazo unaona mimi nazifanya wewe pia utazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo, kwa sababu nakwenda kwa Baba. Nikienda kwa Baba nitawatumia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akija, maana yake itakuwa nini? Itakuwa ni wewe uko ndani yangu mimi Yesu Kristo, na mimi Yesu Kristo niko ndani yako. Kwa hiyo naanza kufanya kazi kupitia wewe. Ndio maana mstari wa 13 anasema nanyi mkiagiza lolote kwa jina langu, hilo mimi Yesu nitalifanya. Hilo mimi Yesu nitalifanya. Kwa hiyo huwezi kufanya kazi yote ya Yesu mpaka umeamini kwamba Yesu Kristo yuko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yake. Ukiamini hivyo inageuza mchezo, inakuwa ni kwamba wewe uko ndani ya Yesu Kristo na Yesu Kristo yuko ndani yako. Na kwa sababu hiyo chochote utakachofungua mdomo kusema Yesu wa Nazareti atatokeza kwa Roho Mtakatifu ukifanya. Unajua kwa nini mnajikwaa kila siku? Kwa nini mnaondoka na magonjwa yenu na changamoto zenu kila siku? Ni kwa sababu mmekataa kutambua huyo anawahudumia. Sio lazima awe Huruma Gadi, anaweza akawa anybody. Anaweza akawa Mwalimu Mwakasege, anaweza akawa Mtume na Nabii Josephat Mwingira, anaweza akawa Benny Hinn, anaweza akawa Ngurumo ya Upako, na nyinyi mnamsema vibaya, mshindwe kwa jina la Yesu na mlegeni kwa sababu hamwezi chochote, ndio maana mnamsema. Mngekuwa mnaweza msingemsema. Kwa sababu anazifanya kazi za Yesu. Anamdhihirisha Yesu. Nasubirie message kidogo. Thank you. Inaanza kuja kuja. Yaani ndio utaratibu wa Mungu.
Amen.
Mungu akishakutenga akakutuma, unaacha kuwa wewe, anakuwa yeye. Na Yesu ametutenga sisi akatutuma, kwa hiyo unaacha kuwa nani? Wewe unakuwa nani? Yesu. Hii ndio siri. Ndio maana Paulo anasema siri Siri. Na neno siri sio nzuri sana. Kwa Kiingereza anasema mystery. Sijui Kiswahili chake ni nini yani. Yaani ni kitu ambacho hakielezeki, yani huwezi. Sawa? Ni kama vile mtu akueleza akwambia tunafahamu Yesu ni mmoja, si ndio? Lakini dunia nzima ukisikiliza watakwambia tulikuwa Yesu alitokeza akaongea, Yesu alitokeza, Yesu alinitokea, Yesu alinitokea. Wako wangapi? Yuko mmoja, lakini pia unaona jinsi yani ukiambia uelezee, yani na inanipata. Sasa turudi pale kwenye Yohana 14. Kwa hiyo ufunguo ambao Bwana Yesu anauleta ni huu. Ukinitambua mimi umemjua yeye. Kwa hiyo anasema huwezi ukamjua Baba mpaka umemjua nani? Yesu. Na kwa maana anapokutuma wewe, maana yake ni kwamba wale watu hawawezi kufaidi matunda kutoka kwako, kwa maana ya utendaji kazi wa Roho Mtakatifu kupitia wewe, mpaka wamekutambua, wamekujua kwamba kweli wewe umetumwa na nani? Na Yesu. Na kwamba unayoyaongea hauyaongei kwa shauri lako mwenyewe, bali ni Yesu aliyoko wapi? Ndani mwako, ndiye anayefanya nini? Anayetenda kazi zake kupitia nani? Kupitia wewe. Sawa? Unajua kitu kingine cha kujiuliza ni hichi tu. Sawa? Ukikutana na mimi niko kawaida kwenye shughuli zangu, nikikusalimia hamna chochote kinachoendelea. Nani ananielewa? Lakini nikikusalimia wakati na hudumu, nikushika ni kitu kingine kabisa. Kwa nini watu hawaoni hiyo? Naweza kukusalimia kawaida nikakukumbatia usisikie kitu. Lakini nikikumbatia kwa lengo la kukuhudumia, nguvu ya Mungu inakufa. Wewe ujiulize hicho kitu inakuwaje? Na siri ni hii. Utakapoanza kumtambua Yesu kupitia mtu mwingine anayetumika, ndivyo utakapoanza kuamini kuwa na wewe unaposimama ni yeye. Kama hutaki kumtambua huyo, kadhalika utajitambua na wewe mwenyewe. Tuko sawa? Kwa sasa anasema mstari wa 12. Nianze 11 tena. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi kuhusu nini? Nani amwambia ni kazi? Yaani mnapenda kazi kweli kama wana wa Israeli. Tafuteni kujua njia za Mungu. Mstari wa 11 amesemaje tena? Tusome wote. 1 2 3 twende. 12. Stop. Anaamini kuhusu nini? Yaani huo ndio ufunguo wa miujiza. Huo ndio ufunguo wa nini? Wa miujiza. Kwa hiyo anasema amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa nani? Kwa Baba. Anaenda kwa nani? Nanyi mkiomba ama mkiagiza lolote kwa jina langu, hilo nitafanya nini? Nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya nani? Ya Mwana. Mkiagiza neno lolote kwa jina langu nitafanya nini? Nitalifanya. 15, mkinipenda mtazishika nini? Amri zangu. Mimi nitamuomba nani? Baba, na atawapa nani? Msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Roho Mtakatifu ni msaidizi, amekuja kusaidia kufanya nini? Nini? Kansa?
Kutenda sawasawa kama Yesu alivyokuwa anatenda.
Umekaribia. Yaani una pointi lakini kuna kitu kutafuta. Yaani uko sawa lakini kuna lugha kidogo. Umenipa lugha ya mtaani kidogo, haina shida.
Kumdhihirisha Yesu Kristo na kazi zake.
Kumdhihirisha Yesu Kristo na kazi zake.
Kuishi maisha yanayomfanania Yesu.
Kuishi maisha yanayomfanania Yesu. Wote mko mle mule.
Ile kumwakilisha katika mambo yote ambayo Yesu angeyafanya kama yeye angelikuwepo katika mwili.
Ehe.
Kuwa kama Kristo.
Kama Kristo okay, twende taratibu. Ametoka kuambia hivi, kazi nizifanyazo mimi na wewe utafanya nini? Kwa sababu naenda kwa nani? Akienda kwa Baba atatutumia nani? Msaidizi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuja kutusaidia kufanya nini? Kufanya kazi za nani? Za Yesu. Sio tu kazi za Yesu, na zaidi ya ambavyo alivyokuwa amefanya. Ndio usaidizi unaozungumzwa hapo. Hivi hamjanisikia? Sasa kwa nini mnanishangaa hivyo? Si ndio mstari wa 12 tena some. 12, 1 2 3 twende. Ehe. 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 Mstari wa 16. Hapo hapo. Tuanze tena. 12. 1 2 3 twende. 16. Ehe. Ehe. Stop. Kwa hiyo nitamwomba msaidizi mwingine. Anakuja kusaidia nini? Kuzifanya kazi za nani? Za Yesu. Ama kazi za Baba. Si ndio? Wangapi wameona hajasema kwamba atatusaidia kuimba pambio? Ama kusoma matangazo kanisani? Ase kuna ibada nyingine ukienda, mkutano wa chama una afadhali. Ukienda ratiba inavyoanza kwanza, wanaanza kumtambua uwepo wa shetani. Funga. Wakimaliza hapo wanaomba rehema dhambi zao, msamaha wa dhambi. Alafu wakishamaliza hapo inakuja kwaya nini? Kwaya nani? Hii kwaya kina mama. Si ndio? Inapiga wimbo mmoja hapo. Ikitoka kwaya kina mama inakuja kwaya ya wake wa viongozi. Nao wanapiga ya kwao. Wakitoka hapo inakuja kwaya ya vijana. Si ndio? Kabla hawajamaliza hapo wanakuletea na kwaya ya watoto. Wakimaliza hapo sasa inakuja kwaya ya usharika ama kwaya ya kanisa, kwaya kuu. Kwaya kuu nao wanapiga hapo. Wakimaliza hapo inakuja kwaya ya uinjilisti. Kwaya ya uinjilisti nao inapiga kitu hapo. Alafu tunaingia kwenye matangazo. Yaani hiyo ratiba itaenda hapo. Mmeingia saa 3 asubuhi kanisani. Mchungaji asimame mpaka kwenye saa 5:30.
Tano, mbili, tatu,
Yaani makanisa hivyo kinyendege na wapiga mkwara siku ya kwanza. Naambia naomba hizo korokoro zenu zote zife. Mkiingia naomba muingie mwanze kumsifu na kumwabudu Mungu. Baada hapo tutaingia kwenye neno. Korokoro zenu endeleeni mkiondoka. Okay, haina shida. Oh, hallelujah.
Roho mbona anaitwa msaidizi mwingine?
Kwa sababu Yesu, you see, alikuwa ni msaidizi wao. Unakumbuka wakati wanataka kuzama na boti yao, Yesu alifanyaje?
Aliwasaidia.
Unakumbuka wakati wamepata ugeni mwingi mno wakawa hawana chakula, Yesu alifanyaje? Unakumbuka wakati Petro anadaiwa kodi ya serikali TRA wamemtokezea, Yesu alifanyaje? Unakumbuka kina Martha alivyofiwa na kakao Lazaro, Yesu alifanyaje? Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni exactly kama Yesu.
Amen.
Kwa hiyo akija hapa Hana kitu kingine anachoweza kufanya zaidi ya kumwakilisha Mungu Baba na kumwakilisha Yesu Kristo. Haiwezekani Roho akakugusa alafu akakuacha na tatizo lako. Ni impossible.